Mtu amenunua kiwanja kwa bilioni 30, alafu anakuja kwako anasema sasa nitanunuaje kiwanja bilioni 30 halafu nataka nijenge floor 2. Mwambie tajiri ananunua kiwanja cha bilioni 200 na anajenga floor moja. Tajiri anaagiza kuku mzima anakula paja moja na anaacha chakula. Tajiri. Kwani nyinyi hamuoni hapa wapo watu wamevaa nguo za mtumba hapa? Tajiri alivaa kaacha. Kwani wote nyinyi si mnaendesha magari na mnajisifia na mnakwenda mpaka kumpelekea mchungaji au baba shehe aweze kutoa dua pale? Lakini tajiri kaacha gari kilomita 200 katumia saa hii sasa inifai. Tajiri. Si ndio? Si ndio? Tajiri anaacha. Anavaa kiatu. Hapa kwetu hapa ukija unauliza framben ya kupikia, anasema framben nzuri ya mtumba. Tajiri katumia akaacha, kapikia mayai mawili kasema imechakaa. Sasa wewe kama una hela usije huko Masaki sasa. Yaani lazima wakurugenzi mtengeneze maeneo ya kitajiri. Watu wajisoti wenyewe. Si kama mnanielewa mpaka hapo. Sasa leo ukija unakuta hata watu wa mipango miji, kiwanja kina square mita 4000 kimepimwa. Kwenye eneo hilo hilo tena kuna kiwanja square mita 500. Sasa mnataka kumweka mtu square mita 500 wa 4000 kweli? Ili wawe majirani? Waongee nini? Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, mtu mmoja anasema hii hawa serikali wezi wanajengaje nyumba kwa bilioni 1 au bilioni 2? Nikamwambia hapana. Yaani wewe unashangaa kwa sababu haujafika hivyo vimo vya huo ujenzi. Wewe umezoea kununua simenti 17,000, lakini inawezekana kuna simenti za shilingi 80,000. Inawezekana zipo ila hatujaziona. Wewe umezoea kununua tiles ya shilingi box 30,000, lakini inawezekana kuna tiles box moja shilingi 800,000 na jamaa wanaweka. Wewe unasema nyumba yangu mimi hii nimejenga kwa milioni 100, lakini ukienda kwa mwenzako kumtembelea anakuambia mkuu, garden hii nimetengeneza kwa milioni 620. Anakuambia kitanda changu hiki nimenunua kwa milioni 135. Sasa inabidi unyamaze kwa sababu wewe na vitanda ni ya milioni 100. Sasa inabidi ujinyamazie kwanza. Yaani sisi tunatakiwa tushuke kule chini ambako ndio tunapeleka taswira Mheshimiwa Rais pale chini. Sisi hata walinzi wakati fulani tunakuwa nao kwamba kuna vibaka tunaweza katika kibaka tu hapa katika hali ya kawaida, lakini haimaanishi kwenda labda cheo changu. Hapana. Mtu hataki hangaika kumuona mkuu wa mkoa, sio kwa sababu sitaki kumuona, ni kwa sababu kuna watu wengi kwenye dawati. Sasa nitafanyaje? Yako sipokei, watu wako wengi, siwezi kupokea simu ya na mwenye naye analalamika sababu ana simu nyingi kweli kweli, simu nyingi za kwenye mtaa, kwenye mkoa angalau simu nyingi, kwenye wilaya angalau simu nyingi, kwenye mtaa simu nyingi kweli. Wewe pokea zote. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la muhimu kwa wenzangu wote ambao tunafanya nao kazi. Lakini jambo jingine kama nilivyosema awali, mrundikano wa mabaa na makelele kwenye maeneo hayo muobserve. Leo kwa mfano kule Kigamboni, mkurugenzi atuzuri pia na DAS pia yupo, tukae tu. Moja ya eneo ambalo sasa tumelibakisha ambalo linaweza likaja likatana ikawa ni Kinondoni ya baadaye ni Kigamboni. Ni Kigamboni, hatuna tena eneo jingine.
Sasa inategemeana tumejipambanua vipi huko, kwa sababu watu wanafuata bahari, ndio wanafuata bahari, ndio maeneo mazuri mazuri, wanafuata bahari. Na ndio maana hata ndugu yangu meya wa Kinondoni, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, hata wakati ule amesikika yale makelele pale Coco Beach, nilisema msifanye kitu chochote chenye kufichama, kwa sababu mimi ndio mfuasi namba moja wa kutaka kuondoa pale Coco Beach na kuwafanya kuwa bora. Mimi ni mfuasi namba moja. Yaani mimi hapo kiniuliza ndio mfuasi namba moja wa kutaka mabadiliko yale. Kwa hiyo ni kueleza tu, mnafanya presentation zenu, baada hapo mnapeana majukumu. Mkuu wa wilaya wewe mwenzangu unaongea na watu, meya wewe unaongea na watu. Sasa tunaanza kuelimisha watu kwenye mikutano kuhusu jambo ili mtu asipite katikati kuweka uongo. Lakini mkienda leo, achana Copacabana, Copacabana mbali sana kule Brazil. Nenda hapa Cape Town. Nenda tu Cape Town hapa. Angalia beach walivyozitumia. Lakini msiende Cape Town, nendeni Zanzibar. Hapa. Nendeni tu hapa Zanzibar. Kaoneni wivu wa beach walivyozitumia. Yaani wana vibichi vidogo au zingine kubwa, lakini angalia namna walivyozitumia. Excellent kabisa. Leo mkipita hii barabara ya Chule Drive, tumeanza kuipanua kwa pembeni, sio kwa bahati mbaya. Mwaka juzi wakati wa marais wa Afrika wale wamekuja, wapo waliotaka kutembea kufanya mazoezi. Wengine kama mnakumbuka walielekea upande wa bandari, wengine wakaelekea upande wa Coco Beach. Sasa tukasema ile barabara ni nyembamba, tuitanue zaidi ili marais wetu hata kama wamekuja wasiweze kufanyaje, wasiweze pengine kupata athari. Kwa hiyo ni maandalizi tu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika mipango miji yetu kuangalia vitu hivi ambavyo unajua, yani kwamba eneo lako la muhimu ni lipi. Si mnaelewa ndugu zangu ne? Eneo lako la muhimu ni lipi? Hata katika viwanja vyako vyote, ili ujue kiwanja thamani, anza kuviuza vyote. Tangaza bei kwanza usikie. Unaweza ukawa na hati 100 hazifiki milioni 100. Wakikutazama kwenye darubini wanasema na viwanja vingi, alafu wewe ni fisadi, una viwanja 100. Lakini kuna mtu ana kiwanja kimoja tu cha bilioni 40, yeye sio fisadi. Sasa bado kuna ushamba pia kuangalia ufisadi wa mtu kwa kuangalia idadi ya viwanja. Hasa viwanja kama mnamiliki huko sijui Ruvu huko mbele huko, kiwanja kinakuwa kina thamani hicho, inategemeana. Lakini mtu anamiliki kiwanja kimoja hapo. Kwa hiyo kuna lifisadi lenye akili linakwenda kwa akili hivyo, kimoja cha bilioni 40, 100 vya milioni 26. Kwa hiyo unachagua ufanyeje. Kwa hilo pia ni jambo la muhimu sana. Lakini jambo jingine kwenye issue pia za kwenye issue zingine kwenye hili jambo hili sasa la mipango miji, maelekezo. Mkiangalia leo hii Dar es Salaam na hasa Ilala, Kinondoni zinajengwa sana apartments. Si mmeona eh? Zinajengwa sana apartments. Sasa mimi nilikuwa nina wazo. Kwanza, jambo la kwanza, katibu tawala mkoa, pale ofisini kwangu mimi kuna watu wa IT, lakini kwenye maofisi ya wote hawa kuna watu wa IT. Uanzishwe mfumo wa kielektroniki wa kuomba na kuapprove vibali vya ujenzi. Mfumo wa kielektroniki wa kuomba, tangazieni watu waingie kwenye mfumo waombe vibali vya ujenzi. Halafu kwenye approval mpaka pale mwishoni pale mnatengeneza mfumo ambao ofisi ya mkuu wa mkoa inaona kilichokuwa approved.
Sasa leo hii kwa mfano nazungumzia Kinondoni kwa sababu mmeendelea zaidi, ingawa Ilala wameendelea zaidi, lakini Ilala sehemu kubwa ni kama biashara. Leo let's say ile Mikocheni, Masaki, Oysterbay, usipokuwa makini inaweza yote kujaa nyumba za kuishi. Sasa kesho wakati unahitaji kufanya harusi, ukumbi utakuwa wapi? Kesho wakati unahitaji kwenda kushop kununua vitu, ukumbi utakuwa wapi? Kesho wakati unahitaji kwenda kutibiwa, hospitali itakuwa wapi? Kwa hiyo pamoja na kuapprove hapa, lakini kuwepo na masharti ya maeneo hayo kuhusu huduma zingine za msingi. Hebu angalieni leo mtu mwenye ukumbi wa Superdome naye angelikuwa na mtazamo wa kutengeneza apartments, leo ukumbi ule ungekuwepo? Lakini inawezekana anapata faida nzuri kuliko hata aliyejenga apartments. Leo hawa watu wote wa Masaki, Oysterbay wakitaka kwenda kufanya michezo wanakwenda wapi? Kwa hiyo mnapozuia vile vibali mnataka kujiridhisha nini? Moja, je, development hizo zinaendana na mahitaji halisi? Kwa mfano mimi leo RMO uko hapa, mimi leo ukiniuliza Dar es Salaam, moja ya eneo ambalo nisingekubali maduka ya madawa au pharmacy ziwe kiholela ni pamoja na Dar es Salaam. Mnajua kwa nini? Hapa ndio ilikuwa maeneo maalum ya kujenga mall ambayo specific kwa ajili ya vifaa tiba na madawa online. Yaani ukihitaji dawa nenda kwenye center ya madawa. Leo unakwenda duka la Masaki unatafuta dawa hii haipatikani. Unashangaa dawa inapokwenda kupatikana Kigamboni au Kinondoni, lakini kumbe ungetengeneza one stop center service ya masuala ya afya kwenye eneo hilo. Mtu anaingia hapa, anatembea kutoka hapa mpaka kule, kilicho humo ndani ni maduka madawa tu. Moja, itakuwa rahisi kupata kodi. Mbili, itakuwa ni rahisi kudhibiti ubora. Sasa leo unakuta vile vioski, vile viduka vidogo vidogo vile, mtu ana kistore anafanya repackaging ya dawa iliyo expire, amejificha kwa nyuma kwa sababu hakuna mtu anamuona pale. Leo ukienda Ocean Road, trend ya kansa inakuwa kubwa. Tunasema inawezekana by hypothesis tu, very likely kwamba na madawa na yenyewe ambayo yanauzwa kwenye vioski vioski hovyo hovyo, very likely pia akawa na jambo hilo. Kwa hiyo kwa sasa wakurugenzi wote mnaweza mkasema tuwe na zoni maalum inayohusiana na masuala ya madawa ya binadamu. Mnajenga kama mall kubwa, mle ndani takataka tu namna hii na aluminium, wote wanaingia humo wanaweka pharmacy zao. The same Ilala, the same Ubungo, the same wapi mnapokuwa na maeneo hayo yote makubwa, kwa sababu hilo ni eneo sensitive. Leo tumekuwa na hizi shopping malls kama za kina Shoppers, za kina nani, lakini mle ndani ukiingia ni vitu mchanganyiko, au sio? Vitu mchanganyiko. Au mtu tu akihitaji nyama tu, nyama tu kwenye hayo maeneo yote ya msingi niliyosema, nyama tu, na nyewe unakuta lazima ahangaike hangaike au aende kule kule kwenye hizo ambazo nimetaja. Sasa watu wa planning mtusaidie jambo hili. Hatuwazuii kujenga, lakini kama mkurugenzi wa halmashauri lazima udhibiti interest. Na ndio maana mnakuta tathmini yangu inasema hapa, kwa mfano wilaya fulani pale kulikuwa kuna open space karibu 80, lakini hivi ninavyozungumza open space ziko karibu 15 zimebaki. Aliyebuni open space hakuwa mjinga, alikuwa na akili. Miji yetu kupumua. Na hiki ninachowaambia, Kimemkuta mkurugenzi wa Ilala kuhusu maendeleo ya Kariakoo. Kariakoo imeendelea kiholela, na ndio maana hata uchukuaji wa kodi Kariakoo, mtu asikudanganye, lazima uwe mgumu tu. Mtu aseme nakusanya kodi pale vizuri, haiwezekani. Unaingilia wapi? Hebu tuko, unakwenda wapi? Unaingilia wapi? Jengo limetengenezwa underground ambayo hata sisi viongozi hatujui. Tutakusanya kodi pale, maduka yale yote. Sasa yale makosa yaliyofanyika Kariakoo ndio yale makosa ambayo yanakuja kwako Mheshimiwa DC na mkurugenzi wa Kinondoni, ndio yanayo na mkuu wa wilaya wa Ubungo, ndio yanayokuja kwenu pale Manzese. Sasa Kariakoo ndio inaanza kupumulia kule. Kwa kule Manzese sasa hivi ukiangalia ni kweli miji inakuwa, lakini magorofa yananyoka, lakini gorofa lile ni kwamba linakuwa halina afya nzuri. Na kwenye hili sasa, agizo langu jingine ni muda umefika sasa wa kupanga kuhusu ukubwa wa ardhi na aina ya uwekezaji. Ukubwa wa ardhi na aina ya uwekezaji. Nikisema hivi inawezekana wenzangu mkatafsiri vizuri zaidi. Kwa mfano, leo hii tunalalamika squatter. Anyway, imeshatokea. Tunaiondoaje ile squatter? Namna pekee, ndugu yangu wa Kimamea, namna pekee ya kuondoa zile squatter ni kwa kumuomba jirani anunue squatter tatu, ajenge squatter mbili. Ndio namna pekee, kwamba anayapunguza majengo kwa kuwa na one building, ili maeneo mengine ibaki kama sehemu za kupumulia miji yetu. Juzi tumekwenda pale Kinondoni, pale Kigamboni kwa Sambo. Sambo yuko wapi? Sambo, mko meya wa Kigamboni. Wananchi wanalalamika ile barabara fulani pale, lakini hamna sehemu ya kutolea maji. Sasa wote wamejenga kuta namna hii, hamna. Jamani, basi kaeni vikao, mtabomoa wenyewe ili maji yaweze kupita, vinginevyo hapa itakuwa ni tabu. Kwa hili nalo, kwa mfano, mtu anataka kujenga hoteli, nafikiri mfano mzuri ni uchukulie huu hapa. Pale ni wapi? Ni Kinondoni au ni Ubungo? Hapa limejengwa jengo zuri hivi njia ya Morogoro Road, lina ofisi kama za mabasi. Ni Alisai sijui nani, imejengwa kama elo hivi. Pale ni Ubungo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona ile jengo lilivyokaa? Limechukua squatter ngapi pale? Si karibu 7 hivi. Lakini limekaa jengo moja linaangalia barabarani zuri kabisa. Sasa mimi pendekezo langu, kwa nini una approve kibali cha kujenga hoteli ya ghorofa 10 kwenye square mita 300? Kwa nini? Kwa nini msiweke masharti kwamba yoyote anayetaka kibali cha hoteli iwe kwenye square meter less, not less than 1500 au 1000? Huo ugumu wa kuacquire hiyo land kwa ajili ya jambo hilo utapelekea jambo jingine zuri zaidi, pamoja na kuwazuia wote kufanya maendelezo hayo ya chini ya square mita kadhaa. Na hama watu wa mipango miji mkienda mnapima kabisa ukubwa wa eneo. Watu wa nani RMO, mtu akitaka kuanzisha pharmacy na duka la jumla, si mnapima ukubwa wa chumba na ndio mnatoa kibali? Pima ukubwa wa ardhi, kwa sababu hoteli tulizonazo zinatutosha. Tunachokihitaji ni aina gani ya hoteli sasa? Si mnaelewa mpaka hapo? Yaani what we need ni kwamba hoteli zilizopo zinatosha, ila kilichopo ni kwamba je, tunahitaji ya aina gani? Basi. Kwa hiyo hebu nendeni mkakae sasa wakurugenzi. Hili ni agizo langu jingine rasmi. Wakakae na wakurugenzi wote, wataalamu wote, mkubaliane hivi mnataka mji gani? Kabarabara unakuta kako namna hii. Huku limeshakaa gorofa, huku limekaa gorofa. Sasa kesho ukitaka maendelezo uweze kubomoa gorofa lile, itakugharimu. Ila ile nyumba ya chini leo Unaweza ukaibomoa kwa maana ya mambo ya fidia na mambo mengine namna hiyo. Ubungo nimeona wameshaanza pale Manzese, wameweka huo mpango mzuri sana pale Manzese, na rasi nilisema ule mpango wa Ubungo sasa uje tufanye presentation ili wote waweze kuusikia na tukimbizane kote. Leo ile Tandale mnayoiona ni Uswahilini Tandale, in 5 years to come kutakuwa kuna high rising buildings ambazo zitakuwa zimeota kwenye squatter the same. Kwa pale Tandale nitakuwa panapigwa mtama pote. Halafu mwananchi analipwa hela au anaingia ubia. Mambo mawili tu. Unalipwa hela au unaingia ubia. Kwa sababu leo lazima pia tukubaliane, zamani Manzese nyumba zile zilikuwa ndio za mjini. Leo wababe wenye hela wameshaingia, achia. Hata hii Kariakoo yote hii posta hii, kama kusingalikuwa na watu waliosema hebu niache, isingekuwa hivi. Kwa hiyo kuna wengine, mimi nyumba alijenga marehemu bibi ni ya urithi. Bwana nisikilize, hamisha nyumba hiyo kaweke National Museum, peleka kule makumbusho ikakae pale. Kwa sababu bibi ni kweli alijenga, lakini sasa hili eneo sio la bibi tena. Hili eneo wamekuja watu wengine, inabidi libadilike, ila libadilike katika ukubwa. Kwa hiyo naombeni sana mkasugue vichwa, ndugu zangu wakurugenzi na watu wote wa mipango miji, twende kwa haraka, tufanyaje ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi.